Mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media, is Gala Vibe, si ndio? Tumekutana ndani ya Gala Vibe tupige story zinazoendelea kwenye eneo. Naomba nianze. Niendelee. Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumanne, tumekutana ndani ya Gala Vibe kwa ajili ya story kadha wa kadha, lakini siku ya leo kama tunavyojua tunakuwa tuna film focus, na maanisha tutazungumzia movie kiufupi kidogo tu, is like a recap, lakini ni kukuhamasisha wewe mtazamaji wetu wa Galaxi Media kwenda kutizama movie gani, latest movie na vitu kama hizo. So siku ya leo bwana, nimekuja na mmoja kati ya movie nzuri ambazo zinafanya vizuri sana, wanaiita Heads of State. Imetoka mwaka 2025. Hii ni bonge la movie, hii ni comedy and action movie. Ushawahi kukutana na kitu kama hiki? Ni bonge la movie, lakini kubwa kuliko ndani ya movie hii bwana kuna John Cena. Movie hii imetoka Julai 2025. Movie inaelezea John Cena ambaye alisimama kama I mean, kulikuwa kuna Idris Elba ambaye alisimama kama waziri mkuu wa Uingereza, lakini pia kulikuwa kuna John Cena. John Cena namzungumzia ambaye ndo mhusika mkuu wa movie hii, ambaye yeye alisimama kama rais wa Marekani ambaye alienda kwa jina la Will Derringer. So na Idris alisimama kwa jina la Sam Crack. So hawa watu wawili walikuwa wanapambana kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya kumpinga adui ambaye alikuwa anataka kuingia katika kuvuruga utamaduni wao, kuvuruga siasa zao, kuvuruga Marekani, lakini pia kwa sababu kulikuwa kuna rais pamoja na rais wa Marekani pamoja na waziri mkuu wa Uingereza ambaye ni Idris, lakini John Cena alikuwa ni rais wa Marekani. So movie ninachoipendea bwana, kwanza unaweza ukaiangalia na mtoto kwa sababu movie imekaa kwa maudhui ya kicomedy, lakini ina action. Yani ukizungumzia vitu ambavyo mimi huwa vinanifurahisha kwa John Cena, John Cena ni moja kati ya watu hata igize movie katika maudhui gani, lakini action yake inakuwa in real, yani hata kama kaigiza in comedy, this movie iko in comedy way, lakini kwenye action bwana yuko vizuri vizuri zaidi. So make sure unaenda kuitafuta Heads of State ya mwaka 2025, utakuja kunishukuru baadaye. Lakini movie hii bwana ilifikia kiwango kikubwa cha budget. Kama unavyojua budget ni kitu cha muhimu, lazima ni kuambie mtazamaji wetu wa Galaxi Media. Tovuti ya Hectoman inaripoti budget kuwa ni shilingi dola milioni 90, lakini pia chini ya chapisho la StatFact inasema bajeti iliwakilishwa kuwa ni takribani dola 120. So unaangalia bado anacheza kwenye madora fulani hivi makubwa makubwa, naweza nikasema hivyo. Lakini pia movie hii imepata mafanikio machache, though kwamba tunasema inaweza ikawa imepata mafanikio kutokana na mhusika mkuu kuwa ni legend na mtu ambaye anapendwa sana, namzungumzia John Cena. Lakini movie hii bwana ina maudhui mazuri. Movie ni ya comedy lakini ina action, yani mkono uko vizuri haswa. So make sure nenda kuitafuta Heads of State, utakuja kunishukuru baadaye. Sina mengi, kipengele cha movie huwa nakimaliza kiuchache zaidi. Mimi naitwa Jojo TZ, subscribe, share, utufollow, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye.